Asabia, tunaenda sharti la saba, ataharatu mimma yujibu ghusla. Yule ambaye anatakiwa kukaa itikaf anatakiwa ajisafishe, ajitaharishe kutokamana na mambo ambayo yanayomlazimu kuoga. Nikisema mambo yanayomlazimu kuoga, nafikiri kila mmoja anaelewa insha Allah. La yasihu li'tikafu, haifai mtu kukaa i'tikaf ibtidaan, mwanzo, illa bitaharati lmutakifi, isipokuwa kwa kujitaharisha yule mwenye kukaa i'tikaf, mimma yujibu lghusla, kutokamana na mambo yanayomlazimu kuoga. Kajanabatin, kama mfano wa janaba. Mtu hawezi kuja kukaa i'tikaf ikiwa ametoka kumwingilia mkewe hajaoga nini? Hajaoga janaba, Sheikh. Tumeelewana vizuri? Au haidhin, au mwanamke akiwa hedhini hafai kukaa i'tikaf akiwa yuko kwenye swala zima la hedhi, au nifasi na au damu ya uzazi. Janaba alhamdulillah ni mtu kuingia bafuni na kuoga, janaba limekwisha. Lakini hedhi ina wakati wake maalum, nifas ambao ni damu ya uzazi ina wakati wake maalum. Kwa hiyo bila shaka hawa itakuwa ni uzito kwao mpaka wakati ule damu zao zimekatika, waweze kujitaharisha kwa kuoga, ndiyo waanze swala zima la ibada ya nini? Ya i'tikaf. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba, na haya ni makubaliano ya madhehebu ya fiqhi manne. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq, kitabu nambari 2 ukurasa 322, wa fi sharhi al-Qadiri lid-Dardiri kitabu nambari 1 ukurasa 174, wa fi al-Majmu'i lin-Nawawi kitabu nambari 6 ukurasa 519, wa fi Kishafi al-Qina'i kitabu nambari 1 ukurasa 148. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min alkitabi, kwanza kutokamana na Qur'an, qauluhu jalla wa ala, neno la Mwenyezi Mungu lilotukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mulioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, musikurubie swala na nyinyi ikiwa mumelewa, muwalevi. Hapa moja kwa moja tunapata katazo. Yule ambaye amelewa, yule ambaye amekunywa pombe hatakiwi kukurubia msikiti, hatakiwi kuikurubia ibada ya sala. Hata taalamu ma taqulun, mpaka muyafahamu yale mnayoyazungumza. Wala junuban, na vile vile wala mwenye janaba hafai kukurubia ibada ya swala, illa abiri sabilin, isipokuwa yule ambaye ni mpita njia, yani maana yake ni msafiri. Ikiwa atakuwa yupo na janaba akayakosa maji, msafiri huyu anatakiwa afanye nini? Atayammam. Baada ya kutayammam ndio anaweza kufanya nini? Kusali. Kwa sababu gani? Kutayammamu inakuwa ni badala ya nini? Ya yale maji aliyoyakosa. Hata taghtasilu, na wale ambao ni wakaazi wenyeji hawatakiwi kuikurubia swala mpaka waoge, kwa sababu pale walipo si ni makwao, watatafuta nini? Maji. Wanatakiwa wale waoge ndio waikurubie ibada ya swala. Lakini msafiri yeye kuna ruhusa, ameyakosa maji, basi atakiwa atayammam, inakuwa ni badala ya maji, aweze kufanya nini? Aweze kuswali. Hii ni Suratu Nisa aya nambari 43. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna aljunuba manhiyun, hakika yule mwenye janaba amekatazwa, anil qurbi min mawadhi'i sala, kukurubia sehemu ambazo kunaswaliwa. Nani huyo? Mwenye janaba. Wa hiya almasajidu, na sehemu zenyewe ni misikiti. Mwenye janaba amekatazwa kukurubia msikiti, tuelewana vizuri, akiwa yupo na nini? Na janaba. Tumeelewana vizuri Sheikh hapo? Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 2 ukurasa 160. Thaniyan minas sunna, tuangalie sehemu ya pili kutokamana na dalili.
Kupitia muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anu Ummi Atiyata, kutoka kwa Ummi Atiya, qalat, amesema, amarana, ametuamrisha sisi, taani nabiya sallallahu alayhi wasallam, akimaanisha wameamrishwa na Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, anukhrija fil idaini, tuwatoe kwenda kwenye viwanja vya Idi. Tuelewana vizuri eh? Alawatika wa dhawati alkhudur, wale watoto ambao wanakaribia kubalehe na wale waliobalehe. Tunamaanisha hapa watoto wa kike, watoto wa kike ambao hawajabalehe wanakaribia, na wale ambao tayari washabalehe. Ameamrishwa Ummu Atiya na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatoa kwenda kwenye viwanja vya nini, vya watu kwenda kuswali Idi. Wa amara alhuyadha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wale wanawake ambao watakuwa hedhini, an ya'tazilna musalla almuslimina, wajitenge sehemu ya waumini wanayoswali. Hapa kuna maana kubwa sana ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza inatuonyesha Idi mahala pake ni kiwanjani, sio msikitini. Halo, mwanielewa hapa eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kuswali swala ya Idi ndani ya msikiti isipokuwa kwa dharura, na dharura yenyewe kubwa inahesabika ni nini? Ni mvua. Hiyo ni dharura ya kwanza. Ikiwa kuna mvua kali, watu hawatakiwi kuswali kiwanjani, wataswali wapi? Msikitini. Lakini dharura ya pili, mfano kuna baridi kali kiasi cha kwamba watu wanatetemeka, hawaiwezi ile baridi, basi itatakiwa waswali wapi? Msikitini. Dharura ya tatu, ikiwa mathalan hakuna amani, hofu imetanda katika mji, watu hawatakiwi kuswali sehemu ambayo iko wazi, wanaweza kufanya nini? Kuvamiwa. Itabidi waswali wapi? Ndani ya msikiti. Kwa hiyo moja kwa moja tunapata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ya Idi iswaliwe katika viwanja vya msikiti. Kuna hikma gani? Miongoni mwa hikma, kuna wale ambao ni wanawake wapo kwenye hedhi, kuna wanawake wapo kwenye damu ya uzazi, wanatakiwa na wao waende wakashuhudie lile swala zima la watu kuswali Idi, waweze kupata fursa na nafasi ya kuweza kumsikiliza yule khatibu na imamu, kitu gani na swaha gani ambayo ataitoa kwa waumini, ili na wao waweze kufaidika katika swala zima hilo. Lakini wakati ule watu wanaswali, wao wanatakiwa wawe wamejitenga, wamekaa pembeni, kujulisha hawa wako hedhini na kwenye damu ya uzazi. Kisha baada ya ile swala kumalizika, watafanya nini? Watajumuika na wenzao, watasikiliza ile hutuba, watasikiliza yale mawaidha yanayoendelea katika viwanja vya Idi. Halo, tumeelewana vizuri? Kwa sababu swala hili haliwezekani ndani ya msikiti. Mwanamke hajaruhusika kwenye damu yake ya uzazi au damu ya hedhi kuja ndani ya msikiti kukaa kusikiliza nini? Mawaidha. Lakini kwenye viwanja vile anao uwezo huo. Hii hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 980, Muslim kaipokea kwa nambari 890. Thalithan, dalili ya tatu, lianna hadhihi al-umura, kwa sababu ya haya mambo. Mambo gani hayo? Mambo ya hedhi na damu ya uzazi. Tuelewana vizuri eh? La yubahu ma'aha al-lubthu fil masjidi, haiwi sawa na wala haikubaliki kukaa mwanamke akiwa hedhini au kwenye damu ya uzazi ndani ya msikiti. Walladhi huwa ruknun min arkani al-i'tikaf, na kwamba hili ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? I'tikaf, kwamba huwezi kukaa i'tikafu msikitini kama una janaba, kama una hedhi, kama una damu ya uzazi. Halo, mwanielewa vizuri hapa eh? Sasa hii ya kwamba haiwezekani kwa watu hawa kukaa ndani ya msikiti wakiwa wapo kwenye janaba, wakiwa wako kwenye damu ya uzazi au damu ya hedhi, ni moja kwa moja muongozo tunaupata ya kwamba i'tikafu ni msikitini, i'tikafu sio kwenye nyumba.
Halo, mmenielewa hapo eh? Nenda kwenye kitabu Alfatawa Alhindiyati, Alfatawa Alhindiyati, kitabu nambari 1 ukurasa 211.